Sure, Mr. Piano.
Vipi?
Habari yako bwana?
Salama kwema?
Kwema kabisa. Hii ni Mmaka TV na hapa unazungumza na Abdalla Mensa. Kamarade Ally Choki Rwambo, mzee wa farasi, mzee wa kijiko, amejiengua katika bendi yenu ya Twanga Pepeta African Stars, na kuna tetesi za chini kwa chini kwamba hakuwa na mahusiano vizuri na Chipkizi, kwamba wasanii chipkizi wa bendi hiyo wamekuwa hawamuheshimu, lakini mwenyewe anaficha kuweka bayana, huku pia kukiwa na habari kwamba kutoka kwa uongozi wa bendi hiyo kwamba hajaaga, ameondoka kihuni, lakini Asha Baraka anasema kwamba yeye binafsi amemuaga kama mkurugenzi. Tuje kwenye hili suala la Chipkizi kuto mheshimu Choki, wewe ukiwa mmoja wa Chipkizi ndani ya bendi hiyo unalizungumziaje?
Kwanza ile la kusema chipukizi walikuwa hawamheshimu, hili naona kama ni jipya.
Naam.
Ili mimi kwangu naona kama ni jipya. Sijajua, labda kwa sababu huenda kuna watu ambao wako pale nao ni chipukizi ndio walikuwa na hawamheshimu. Lakini mimi kwa upande wangu nilikuwa namheshimu sana. Ukiangalia yule ni father yule. Afanya makubwa sana kwenye muziki. Kwa sisi tunatakiwa tumuige yeye ili tuweze kufika kama alipokuwa amefika yeye. Sasa hiyo la kusema alikuwa aheshimiwe na chipukizi limenishangaza kidogo.
Lakini Choki ameondoka na hizo ni tetesi za chini kwa chini, lakini uondokaji wake kuna baadhi ya viongozi wanasema hawautambui kabisa na kwamba ameondoka kihuni.
Unaona?
Mtandao wa Salute 5 umeripoti hivyo na baadhi ya vyanzo vingine. Wewe unasemaje? Kweli Choki ameondoka kihuni? Na kama ameondoka, labda wewe kwako inakuwa kuna hasara yoyote unaipata kutokana na Choki kuondoka? Kama ulivyosema hapa ulikuwa unamtegemea.
Hiyo kwamba viongozi wanasema ameondoka kiuni, sijajua kama kwenye uongozi aliaga au hajaaga. Unajua mimi ni mwanamuziki wa kawaida tu. Ina maana mpaka kama viongozi wanalalamika kwamba kaondoka kiuni, ina maana wao wanaona kabisa uondokaji wake haujawa sawa, ndio maana wanasema kaondoka kiuni. Lakini mimi nakumbuka ilikuwa ni majuzi alituma message kwenye group. Aliandika message kwenye group akasema, ndugu zangu, mimi naomba kuanzia leo naacha Twanga, nitakuwa nafanya mambo yangu binafsi, kwa hiyo naacha kabisa Twanga Pepeta. Hiyo ndio message ambayo niliona kwenye group.
Kwa hiyo kumbe aliaga.
Alafu alituma message kama message. Sasa sijajua upande wa uongozi. Unajua message pia inakuwa haina uzito sana. Message inakuwa haina uzito kama, yani message inakuwa haina uzito. Ni bora hata kingewekwa hata kikao angesema wakati mpo wote. Kwa hiyo hiyo naona pia haikuwa sawa. Huwezi tu ukatuma message kawaida tu kwamba eti mimi
Kwa hiyo nawe kwa upande wako unasimama kule ambako wengine wanadai ameondoka kihuni.
bro, hii ni bendi. Kama ni bendi basi ungeita kikao. Ungeongea bwana, kuanzia leo naomba nitakuwa nafanya mambo yangu na achana na Twanga Pepeta, lakini message haina uzito bro. Tumeelewa. Alafu hiyo pia kuondoka kwake ni mimi naona kwa upande wangu mimi naona kama kuna, yani kwa upande wangu mimi ni pengo, kwa sababu nilikuwa nategemea nitapata vitu vingi sana kutoka kwake. Sasa tena kaondoka tena, unajua tena wale ndo wakongwe wale, sisi inabidi tuige mifano yao. Unaona,
Na kwa kipindi chote ambacho wewe umefanya kazi na Choki ukiwa hapo Twanga Pepeta, vitu gani muhimu ambavyo ulivipata kutoka kwake?
mimi nadhani vitu vipo vingi sana, vingi sana. Kwanza alikuwa ananihusia sana kwamba niwe mvumilivu. Muziki ya bendi haihitaji papara, inahitaji pupa. Sio kwamba umeanza basi unatoboa hapo hapo, ni kwamba kuwa mvumilivu, lakini ubunifu mwingi hivyo ni ili kutunza sauti yako, usiwe mlevi sana, pumzika sana. Yaani alikuwa ananihusia vitu vingi sana, vingi mno vya kufanya niweze kusurvive katika muziki wa live.
Kwenye ngoma zenu za mwisho, ngoma yako ya Shobo na ngoma yake ya Chombo ya Fundi, mchango gani mkubwa ambao amekupa Choki?
Nadhani tu kuwepo hata kwenye nyimbo ya